Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika ya Kusini, Afrika ya Mashariki, bara la Afrika na ulimwengu mzima wote wanaoifuatilia klabu ya soka ya Simba. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Mapema siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kimeweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utachezwa siku ya kesho majira ya saa 1 usiku dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na tayari baadhi ya marefari wameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kuelekea katika mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinatafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania. Wenyewe Simba wanakuambia kwamba safari wanakwenda kutoboa mpaka hatua ya nusu fainali na watakwenda kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza taarifa mbaya ambazo tumeweza kuzinasa kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, basi kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, like video hii kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao unavuta hisia za mashabiki wengi. Kupitia kwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmedy Ally ameweza kutujuza taarifa kuhusiana na wachezaji watano tegemeo wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni team captain John Raphael Bocco Adebayo. John Bocco tunajua ni mchezaji ambaye ana majeraha ndani ya mwili wake, bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani. Kwa hiyo John Raphael Bocco atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye kwa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba atakuwa nje kwa takribani wiki 4. Hii ni kutokana na kusafiri kwenda South Africa kwenda kufanyiwa operation ya goti, ambapo goti hili linamsumbua Hassan Dilunga Saleh. Ni mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Na mchezaji wa tatu tegemeo wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chama, the Triple C, Mwamba wa Lusaka. Hakika kila mtu anayejua show ya Mwamba wa Lusaka akiwa katika dimba la Mkapa ni mchezaji ambaye anajua kuvunja zile line za wachezaji za wapinzani wake wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo mchezaji Chama naye ni mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama, wachezaji wawili ambao watakwenda kukosekana ni kama ifuatavyo. Hili ni pigo kubwa sana kwa sababu wachezaji wao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba tokea wanaanza kushiriki hatua ya makundi mpaka kufuzu hatua ya robo fainali. Mchezaji wa kwanza ni beki kitasa Joash Aceng Onyango. Mchezaji huyu atakwenda kukosekana, hii ni mara baada ya kupata kadi tatu za njano. Kwa hiyo mchezo huu ataukosa katika dimba la Mkapa, lakini mchezo ujao South Africa atakuwepo Joash Onyango. Na mchezaji wa pili ambaye atakosekana kwa kadi za njano ni Sadio Kanouté, box to box midfielder, miongoni mwa wachezaji ambao wana pumzi mapafu anapokuwa uwanjani. Basi naye pia ni mchezaji wa pili ambaye ana kadi tatu za njano na zitamfanya kwenda kuukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, ukiwa ni mchezo muhimu wa Simba kuhakikisha kwamba anashinda goli nyingi katika dimba la Mkapa. Lakini ndio hivyo, wachezaji watano muhimu tukianzia Sandi Lunga, mchezaji Clatous Chama, mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Kanouté, Joash Aceng Onyango, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga Saleh, watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na kukosekana kwa wachezaji wako hawa katika kikosi cha Simba, nini cha kuongelea? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.